Ameshika. Nashukuru. Kitabu kile cha Mwanzo 28 mstari wa 11 hadi 18. Leo tunasoma maandiko mengi, sema amen. Nataka mtu anze kitabu kile cha Mwanzo 28 mstari wa 11 hadi 18. Kwa haraka, kama kuna mtu amefika pale kwa haraka na unaweza tusomea kwa haraka tafadhali. Mwanzo 28 11 hadi 18. Tumia microphone tafadhali, na ukisikia inafuta sauti unaweza zima.
Yes.
Aha.
Biblia inaniambia hivi.
Inasema aje? Punguza hiyo bass tafadhali.
With the work of an engraver in stone, like the engraver.
Genesis 28
Genesis 28
verse 11.
Verse 11 it says.
Aha.
Nasema hivi.
Nasemaje?
And he lighted upon a certain place.
Genesis Mwanzo. Sikio yako sema amen. Ujumbe unasema sucking honey out of the rock. Amen. Kidogo. Hallelujah. Maandiko yanasema akamnyonyesha asali kutoka mwambani. Hallelujah. Hallelujah. Na maana ya asali ni nini? It is sweetness. Not that liquid thing ambayo inatoka kitini. Bwana asifiwe. Sio ile asali ambayo tuna harvest. I'm talking of sweetness. Hallelujah. I'm talking of honey can preserve. Ukiwa na chakula unaweza weka asali na hiyo chakula haitaharibika. Hallelujah. I'm talking of the end product of something that is called bee. Hallelujah. Kitabu cha Kutoka maandiko inasema wakaambiwa mtakaa nchi inayotiririka asali na maziwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo end product waliokuwa wakiambiwa na Mungu watakula. Sema amen. Sema amen. Nataka nikupe mawazo kidogo. Hallelujah. Mwambani ukatoka asali. Hallelujah. I feel like preaching. Mwambani kukatoka asali. Katikati ya shida, hapo katikati ya shida kukatokea kitu kizuri. Katikati ya mateso kukatokea kitu kizuri. Ninataka ninene na mtu ambaye anapitia katika mwamba, ambaye maisha yake yamo katika mwamba. Nimekuja nikuambie, katikati ya mwamba kutapatikana asali. Katikati ya mwamba, hapo ambapo umefinyiliwa, kutapatikana asali. Katikati ya hiyo ndoa ambapo umefinyiliwa, kutapatikana asali. Kutapatikana asali. Yatosha, yatosha mpendwa. Katikati ya mwamba akamwonyesha asali. Hallelujah. Hallelujah. Now listen. It is making the best out of the worst. Hallelujah. Hallelujah. It is making the worst out of the best. Making the best out of the worst. Kuna watu wanapitia katikati ya mwamba, unasema pastor, laiti ungejua mahali nimefika, nimefika mwisho. Lakini nataka nikuambie, katikati ya mwamba kutapatikana asali. Katikati ya mwamba kunapatikana asali. Hapo ambapo umefinyiliwa kuna asali inapatikana. Upendo, maandiko inaniambia akamunyonyesha asali katikati ya mwamba. Haijalishi mwamba wako, lakini leo kuna ujumbe mpya iko na make you suck honey out of the rock. Kuna vitu mpendwa unapitia, unasema pastor, laiti ungefunguka macho, lakini nataka nikuambie katikati ya mwamba kuna asali. Katikati ya mwamba kuna kupatikana asali. Katikati ya mwamba kuna asali.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Listen. That land was flowing with milk and honey. Lakini kulikuwa na jangwa. Kulikuwa na jangwa. Mpendwa, hapo unapitia kuna ajenda ya mbingu. Katikati ya hiyo shida kuna Lakini nataka nikuambie usikufe moyo, kuna ajenda, kuna ajenda ya mbingu, kuna ajenda ya mbingu, kuna ajenda ya mbingu, na hapo kuna asali, hapo kuna asali mpendwa. Vumilia, vumilia mpendwa, hapo katikati ya mwamba, hapo katikati ya mwamba unaenda kunyonyeshwa asali. Kuna asali utanyonyeshwa, kuna asali mpendwa, kuna asali. Na nitabirie moto, unaniambia pasta, mimi nimefika mwisho, nimo katikati ya mwamba, lakini ujumbe Yesu ameona hata kunyesha asali. Huyu Yesu hapo katikati ya mwamba kuna kunyeshewa asali.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katikati ya mwamba, wapendwa, biashara zetu ziko kwenye mwamba. Usikufe moyo mpendwa, hapo katikati ya mwamba kuna asali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa nchi ya utumwa, listen, walikuwa katikati ya mwamba, walikuwa wanafinyiliwa, lakini kuna kitu walikuwa wanasoma. Mijengo ambayo imejengwa Israeli hadi wa leo haijawahi tikisika. Kuna kitu Mungu anakusomesha katikati hapo unapitia kwa jangwa, katikati ya jangwa ya kazi yako kuna kitu Mungu anakusomesha. Usiseme ni mapepo, usiseme ni wachawi. Hapo katikati ya jangwa kuna mafunzo unapitia, kuna klasi unapitia mpendwa. Wakati utakapokombolewa kuna vitu utafanya na ile experience ya jangwa, ile experience ya jiwe, hapo utatenda kitu ambacho kitapea Mungu utukufu. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Ni kwa maana Baba amekumbuka moto. Katikati ya jangwa kumetokea asali, katikati ya mwamba kuna asali mpendwa. Wacha wakucheke, wacha wakudharau, lakini ni bado kidogo yale mawe yatoe asali, ni bado kidogo yale mawe yatoe asali. Haleluya. Farao alikuwa anawafinyilia, kumbe wanasoma architecture. Hey my God, ndoa yako inapitia bila ili ukuwe marriage counselor. Ndoa yako inayumbayumba ili ukakuwe counselor in marriage. Don't worry, kuna asali katikati ya jiwe, kuna asali. Hallelujah. Hallelujah. Listen, turn your pain to gain. Turn your pain to gain. Wakafinyiliwa. Farao anasema oppress them more. Kumbe hakujua, kumbe hakujua kuna kitu wanasoma. Nimekuja nikuambie, wachawi wa kweli hawatajua kuna kitu unasoma hapo unapopitishwa. Kumbe kuna kitu unasoma, kumbe kuna mtihani ambao Baba anakusomesha. Ninakwambia hivi, utakapomaliza mtihani, nayo mawe yatatoa asali. Utakapomaliza mtihani, mawe yatatoa asali. Nimekuja nitabirie moto na kinywa cha nabii, usichoke kamwe. Mawe yako karibu kutoa asali. Hayo mawe mpendwa, yako karibu kutoa asali. Hallelujah. Hallelujah. Listen. When you go through tribulation, understand there is an agenda of kingdom of God. Unapopitia haya, mpendwa, nakwambia hivi, kuna agenda ya mbingu, kuna agenda ya mbingu. Unapopitia kuchukiwa, unapopitia kudharauliwa, ninakwambia kuna agenda ya mbinguni. Usikufe moyo mpendwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Listen. Unapopitia hayo, God is cooking honey. Unapopitishwa hayo, kuna Mungu anatengeneza asali. Ninaambia Baba, nipitishe kwenye mawe, ni kwa maana nimejua kuna asali unatengeneza. Nipitishe kwenye mawe, Niseme hivi, no fourth man without the fire.
Hallelujah.
There is no fourth man
without the fire.
Hallelujah. You desire the fourth man,
desire fire.
Unahitaji mtu wa nne, basi tamani moto. Ni kwa maana ukiingia kwa moto, hapo ndio mtu wa nne anaonekananga. Unapopitia kwa moto, hapo ndio mtu wa nne huonekana. Kwa hivyo mpendwa, kama unatamani mtu wa nne, mpendwa, tamani moto ili yeye aonekane. Aonekanangi kama hakuna moto, aonekanangi hivi hivi. Wewe ambia Baba, ni sawa, wameweka moto,
basi wewe kuja. Hallelujah. So don't expect the fourth man without a fire. Huh? He cannot appear. It is illegal for the fourth man to appear without a fire. Hallelujah.
It is illegal. He cannot appear. Atakuja aonekane wapi kama you are not passing through the fire?
Atakuja kufanya kazi gani? Mama asifiwe. Mama asifiwe. Mama asifiwe. If you're expecting him to come, then there is a fire you must pass. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you are expecting the fourth man, wait fire to come.
hey,
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Listen. Listen. No, this situation inatengeneza asali. Wale wamejua asali. Unasikianga bado haijaiva. Bwana asifiwe. Wacha kuambia Mungu harakisha. Asali itaiva. Asali bado. Wao wametoka Kitui. Wanasema bado no itialiti.
Lakini nimekuja niambie mtu, asali yako kama vile mimi ni nabii inaenda kuiva haraka. Yatosha, yatosha. Wamekuweka kwenye mawe muda mrefu, wamekuweka kwenye mawe, lakini masaa ya asali ninasikia nitabirie mtu nikiwa juu ya madhabahu, ni masaa uanze kula asali, ni masaa uanze kusherehekea asali yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Listen. Nothing is sweet like honey. Bible says the book of Ezekiel, I tasted it and I found it sweeter than honey. Hallelujah.
Uh-huh.
Bible says the book of First Samuel, and then Jonathan tasted and says, oh, it is sweeter
than, but my father was urging us not to taste it. The Bible says that Jonathan said, my eyes are open. My eyes are open. There are things you test, the eyes open.
Amen.
Kuna vitu unaendanga kuonja, macho yako inafunguka. Ninatabiria mtu leo, mahali macho yako imekuwa ikifungika, for the vision of the honey, may your eyes open up for the vision of the honey. Wacha macho yako ifunguke, wacha macho yako yakafunguke.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Listen. Kuna nabii mmoja alikuwa anaogopa mwanamke. Elijah nabii akaenda mahali akaambia Mungu, naomba nipe. Akaambiwa hapana, kile umebeba kuna watu wanakuhitaji.
Kile umebeba Azalia, Ahabu ako wapi? Jeu ako. Elisha hajapata kitu. Kwa hivyo mpenda, kile umebeba wacha kusema nimefika mwisho. Kile umebeba ni cha mataifa. Kile umebeba mpendwa, sio cha ukoo wako peke yako. Ninatangazia moto kile ambacho umebeba, for the vision of the honey today, I say this, ni ya mataifa. Elisha akaambiwa, Elisha akaambiwa, jitie nguvu, ni kwa maana unamutia Elisha mafuta, unaenda kumutia cheo, unaenda kuua Ahabu. Nimetangazia moto, kile umebeba, it is a risky thing, sio kitu cha kawaida. Kile umebeba mpendwa, pitia katikati ya mambo tu, pitia katikati ya jiwe, utakapotokea kile umebeba kitakuwa ni cha kutisha, wachawi hautawaogopa, ni kwa maana kile umebeba
sio cha kawaida.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Listen. Listen. And the Bible says this. This man, Jacob,
alienda mahali akachukua jiwe akaiweka bilo.
Maandiko yanasema, hayo maandiko ndio iko Deuteronomy.
Na nasema akaondoa pillow, akawekea Mungu pillow. Hapo ndio mtihani huko. Hapo ndio kuna shida. We are not comfortable with the house of the Lord.
We are comfortable with our pillows. We are comfortable na pillow zetu, lakini we are not comfortable with the house of the Lord.
Honey cannot come.
And I preach it now. Honey cannot come if you are not comfortable with the house of God. And Jacob akatoa starehe zake, akajengea Mungu pillar, akamwambia ndio usiku mzima nimekuwa na starehe, lakini hii pillow yangu ninakujengea pillar. Ninatangazia mtu mmoja ambaye ataamua kwa ajili ya starehe yangu nitatoa, nijengee Mungu pillar ili asali ikapatikane, ili asali ikapatikane. Ni lazima uache starehe zako na upee Mungu starehe. It was the passion of the Lord. Utakuwa na zeal, utakuwa na neema ya maombi, utakuwa kuamka mapema, utakuwa na neema ya kufunga, ili Mungu akakupe asali. Haitakuja ovyo ovyo, asali ikujangi bure, inafanyiangwa kazi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yakobo
Akasema hii pillow mimi naiondoa, napea Mungu ili tuweke maagano na yeye.
Amen.
Wapendwa, tunakaa starehe, hatujinyimi kazi ya Mungu. Kuna vitu ambazo hatujinyimi, ndio maana hatukuli asali.
Nimekuja nitangazie mtu leo, kuna vitu tutaweka kando ili nyumba ya Mungu ikainuliwe, na itakapoinuliwa kuna asali itatoka, kuna asali itatoka, kuna asali itatoka, kuna asali itatoka,